Bado niko kwenye nukta ya pili ya ufafanuzi wa vipimo, na kuna vipimo nimesikia vitazinduliwa hivi karibuni. Ikiwa ndivyo watazindua vipimo hivyo, mimi sintoviamini sana, lakini vitanipa faraja kubwa sana. Wagonjwa wangu watapata faraja kubwa sana kama na wao wataviamini vipimo hivyo. Kwangu mimi sintokuwa na nguvu kubwa ya kutafakari au kutumia kwenye kumtibu mgonjwa wa HIV. Itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu vipimo hivyo nilivyovisoma na majibu ninayoyaona, na watu wengi wanaotumia vipimo hivi ni kutoka Arusha. Arusha vipimo hivi vinaonekana ni vingi sana na ni vipya na vinaanza kutumika, na watu wengi wanapimwa na wanapewa majibu. Kama ndivyo vipimo hivyo vitapewa baraka ya kuwa ndo kipimo bora cha HIV, tutakuwa tuna takriban vipimo 20 vinaohusu ugonjwa mmoja. Kwa hiyo mgonjwa una hiari kuchagua kampuni gani ikupe majibu yanayokupendeza au unaona wewe yanakufaa, na kampuni gani unaiona wewe hayakufai. Niliwahi kualikwa Lilongwe, wanafanya hivi, wanachukua kampuni moja vipimo viwili, kampuni nyingine vipimo viwili, kampuni nyingine vipimo viwili, wanaweka damu. Ikitoka yote positive, wanakuhukumu wewe ni positive. Ikionyesha majibu tofauti, hawakuhukumu kuwa wewe ni positive. Sasa hawa ni watu wa Lilongwe. Lakini hapa hapa jirani zetu Kenya, watu wa maabara wa Kenya waliniambia, TR-MSIGWA, sisi tunachukua majibu mawili mawili, kwa maana vipimo viwili viwili. Kampuni mbili zikimhukumu mgonjwa mmoja ni positive, basi na wao wanamhukumu mgonjwa huo kuwa ni positive. Ikimhukumu ni negative, basi wanamhukumu mgonjwa huo kuwa ni negative. Sasa sisi Tanzania, kwa sababu ya kipato chetu labda sio rafiki kwa baadhi ya watu au utaalamu wetu sio madhubuti, tukienda kwenye kipimo hicho cha shilingi 4,000 basi tunapandwa na pressure, tunawaambia watu ni positive. Tukinunua hiyo Ungold ambayo inaonekana ina changamoto, lakini baadhi ya watu wanaona ndio kipimo bora, wanaambiwa na wao ni positive. Ushauri wangu kwa huyu mtu aliyokuwa Dodoma ambaye aliniuliza swali hili, ni vizuri zaidi ukawa mtulivu, ukafanya uchunguzi wa kutosha kwenye vipimo ili uondoe dhana na uondoe wasiwasi na uondoe hofu, ili ufanye unachojua na ujue unachofanya, ili upate majibu yataufanya moyo wako kuwa baridi, ili usiishi na pressure. Maisha yenyewe mafupi sana, ukiongeza pressure, ukiongeza na changamoto za kimaisha, utajikuta unakwenda resi pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Ni vizuri ukafanya unachojua na ukajua unachofanya. Kwa nukta yangu ya pili, nilikuwa najibu swali lililoulizwa siku tatu nyuma zilizopita mkoani Dodoma. Waliniuliza kuhusu swala la vipimo, kwa sababu kapima vipimo vitatu na vyote vimetoa majibu tofauti. Yuko wapi sasa? Aamini kipi sasa? Ndio swali lake kubwa alilokuwa ananiuliza. Na mimi jibu langu kwako wewe mtu wa Dodoma ni kuwa mtulivu na kufanya vipimo, kutafuta kipimo bora ili uweze kuona kipimo chako ni kipi na uendelee vizuri katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo swali lako kwangu nimelijibu kwa nukta mbili. Video mbili zinaonyesha majibu ya swali lako ambalo uliniuliza ukiwa Dodoma na sikupata fursa ya kulifafanua vizuri. Leo mkoani Iringa nimepata nafasi hiyo ya kulijibu vizuri. Kama hujatosheka na hujaridhika, utanitafuta nami nitapata nafasi ya kukujibu vizuri.